Yo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine nzuri ambayo tumepewa kibali na Mwenyezi Mungu kupata kuiona siku ya leo tukiwa wazima wa afya kabisa, tukiwa tuko na furaha na amani, tukiwa tuko na bashasha la hali ya juu. Lakini hii ni kwa wale wenzangu na mimi ambao we feel the same. Lakini kwa ambaye huko poa kidogo, una mafua, una homa yoyote ile, you don't feel good. Niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu huko ulipo, basi upokee uponyaji wako. Mungu akukumbuke, Mungu akutoe katika hali ngumu ambayo unapitia. Mungu akuepushe na situation ngumu ambayo unapitia na pengine ambayo utapitia huko mbele, akuweke huko salama kabisa, ili tuendelee kukutana na tuwe pamoja hapa Fety Media, sababu kuna mengi makubwa mazuri. Good things for you my friend. Don't miss it. Subscribe, turn on notification ili uwe miongoni mwa wale watu ambao wanapata habari zetu, wanazinyaka habari zetu kwa haraka kiundani zaidi kupitia chaneli yake au chaneli hii pendwa ya Fety Media. Kuna mengi makubwa ndugu zanguni, kuna mengi makubwa, tuelewane hapo. Kuna mengi makubwa hapa Fety Media. Kwa sababu na mimi utakwenda kuyajua ni yapi hayo, lakini kwa siku ya leo kuna kubwa kuliko. Kuna mengi makubwa, lakini kwa siku ya leo kuna kubwa kuliko. So hakikisha tunakuwa tuko pamoja kuanzia dakika hii hapa mpaka dakika ya mwisho kabisa. Wacha nikudokeze au nikwambie tu kwamba big issue au jambo lenyewe ni kuhusiana na msanii wenu pendwa kabisa au msanii wetu ambaye anazidi kuiwakilisha Tanzania, Afrika, bora kabisa, anatuwakilisha kwa ukubwa kabisa, anatuwakilisha vizuri mno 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 mno. Kwanza kabisa ni ujio wa ngoma yake mpya Amapiano, new Amapiano tonight ana release. So stay tuned kwenye akaunti zake na nini na nini na nini huko kwa ajili ya kupata hizo updates za ngoma zake atakuwa anaachia. Lakini kubwa lingine kuliko ni baada ya yeye kuonekana kumsisitiza mama, the president of this country, namzungumzia mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada tu ya yeye kubeg, you know how to beg, yani mtu kama unamsisitiza fulani unamuomba na nini, so ameomba mpaka kupitiliza. Umeona, tumeona katika posti yake akiandika kwamba tarehe 25 atakuwa ni siku ya uzinduzi wa album yake, so akawa amemwomba Mama Samia kwamba au rais wetu mpendwa kabisa, huyu mchapakazi, mama wa Tanzania, mama wa wananchi wote, mama asiye na vikundi, mama ambaye yani ana sifa nyingi sana, kuhusiana na yeye kutaka kumuomba awe miongoni mwa watu ambao watakuwepo pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa hiyo albamu yake, mpaka akajisahau sijui ndo nini au ndo mapenzi kuzidi sana, mpaka kuandika mai, yani ile mai watu wakaimaki pale pale. How dare, unasubutuje kwanza kumnaniliu kumnani president like that, you know? So ni kitu ambacho kilikuwa kimeamsha comment nyingi sana, kimeamsha hisia za watu wengi sana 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 sana, na wengine kuendeleza kwamba ni mtu ambaye pengine anatafuta kiki, kwa sababu tunaona hata ile profile picha yake alikuwa ameichange kabisa na kuweka picha ya mama, na as you know yesterday was Mama's Day, sijui woman, sijui ni siku ya kina mama, right? Yeah, ni siku ya kina mama ulimwenguni. So akawa amemweka na kumwishi Mama Samia. We don't know, maybe kumweka hapo ilikuwa ni target kwamba okay, when she see it atapata kupokea, then atapata invitation yangu na kuja siku hiyo tarehe 25 or whatever. Lakini humu ndani niko na ndugu yangu hapa JRS, nitakwenda kuletea habari hii kiundani zaidi. First of all ni kuhusiana na ujio wa ngoma yake tonight ya Amapiano ambayo itakuwa ni featuring, hajaandika featuring nani, so it gonna be a surprise for us. Lakini kitu kingine hapa ni kuhusiana na yeye kuvuka mipaka. Baadhi ya wasanii wenzia wamemkanusha na watu wengine kuvuka mipaka. Unaanzaje kumuita like unachombeza chombeza na maimai pale, how come, yani kivipi vipi? So ni hivyo ndugu yangu, hali gani?
Sawa sawa, kwema.
Mambo anasemaje mtaani?
Kama kaa tu, Mungu anasaidia. Yeah.
Kwanza kabisa unamzungumziaje Konde Jeshi?
Konde Boy ni msanii ambaye anajituma, anafanya vizuri, yeah, na kifupi kwamba namkubali yani. Yeah.
Nikwambia unitajie wasanii watano wapambanaji hapa Tanzania. Utaanza na nani?
Kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Marioo. Yeah.
Okay. Bana ndugu yetu huyu, alright, nimekwambia watano tu.
Chino pia.
Bana ndugu yetu huyu hapa Harmonize siku ya jana katupa teaser pale kwamba kuna ngoma yake inakuja new Amapiano featuring someone, hajamweka wazi. Kwa haraka haraka kabisa unadhani ni yupi waliofichwa? Aidha ni kutoka hapa Tanzania au pengine ndio wameamua atoke nje kidogo ili mradi apate kuchanganyia vitu vile moto moto kabisa.
Moja kwa moja anaimba na Marioo.
Kwa nini Marioo?
Kutoka kwangu leo, siku ya leo ameweza kuposti kitu kama video fulani hivi. Akaweka hapa vinamba vile vinasoma vinasoma vinasoma. Ukiangalia ile fresh ile, ukiona logo ya huku ni ya Konde Gang ya huku Bad Nation. Kwa hiyo unajua
What if ikawa ni kitu fulani cha kutaka kuwachanganya watu fulani hivi waende direct kabisa Marioo, afu kumbe mtu anakuja Sho Madjozi ndani.
haiwezi kawa na imani mwenyewe hata ukiona ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Yaani hii ni collab kabisa, ameandika kabisa na time hapo. Ushaona. Kwa hiyo inaeleweka kabisa hii ni collab ya Bad Nation na Konde Gang. Kwa Bad Nation ni nani? Ni Marioo. Kwa moja kwa moja ni Marioo. Kama sio Marioo basi kuna watu wake wengine. Ila na mimi najua ninayemjua Bad Nation ni Marioo.
Okay.
Yeah.
Kwa unadhani ngoma kwa mfano ikaja kutoka ni featuring Marioo, unadhani itakuwaje? Kwa sababu wote tunajua ni hitmaker wa mapiano.
Ndo yani licha hata mapiano, ngoma yote hata akimba hata R&B ni watu ambao wanaumiza sana. Yaani wakitoa mapiano watakuwa tu surprise sana kwa sababu tushawazoea katika masuala fulani ya R&B nini. Tunaonaga ile kwa mfano ile ngoma mpya na ile ya zamani ya.
Naogopa na nini?
Yaani ni mawe sana.
Away.
Yeah. Kwa ni magoma fulani hivi makali, yani anatulia.
Away inaitwa.
Yani ndio maana nataka yani ukitoa mapiano itakuwa ni bonge la kitu kwa sababu hatujasikia kwanza.
Okay.
Tuwasikie kwanza katika upande wa mapiano inakuwaje, wana sound vipi?
Ndio.
Maana Harmonize ndo teacher na Marioo ukizingatia ndo mzee wa kugonga ya.
Ndio. Kabisa kabisa. Watu walikuwa wanazungumza kwamba kutakuwa na ugomvi fulani baada ya kuonekana Paula kutokupendezewa ukaribu wa Marioo pamoja na Harmonize kufanya ngoma.
Haiwezekani, mapenzi hayahusiani na kazi. Kwa ndio maana kitu ambacho kinafanyika hapo, na imani hata mwenyewe anajua kwamba ugomvi wao usihusiane na masuala ya kazi. Hapo msanii kama msanii unafika mbali, lakini kama msanii unaweza kuleta chuki kisa mademu, aisee inakuwa zesheni kinoma.
Ndio.
Yeah.
Kuna hili hapa sasa ambalo limezungumzika sana. Hupo umekutana nako mtandaoni baada ya yeye kumsisitiza kwamba mama katika hiyo siku yake ya uzinduzi wa album tarehe 25 kwamba mam, nakuomba uwe miongoni mwa watu ambao watafika katika uzinduzi wa albamu yake hiyo tarehe 25, na watu wamemjia juu, unaanza kumuita Mama Samia mheshimiwa kabisa huyu, the president of our nation, kumuita like hivyo. Unachukuliaje kwanza swala kama hilo? Unadhani ni upendo aliokuwa anaonyesha kwa mheshimiwa rais au pengine ndio kutaka kutafuta kiki mradi pengine jambo lizungumziwe mwisho wa siku limfikie mama, na nisijue mama yetu ni mtu ambaye sio kukunja.
Mimi sina kuzungumzia sana, lakini mimi naona hajaongea kwa ubaya, si amemwalika. Yeah, hivyo yani. Sijajua labda wenyewe watu wanavyofikiria kivingine, mafikirio yao mimi naachia wao, ila mimi
Sasa kwa nini imekuwa kwa Harmonize watu wanakuwa na judge sana namna hii? Na mpaka DP pale kabadilisha, ndio watu ambao wanazaidi kuconnect vitu, kuunganisha vitu.
sasa
Ili jambo lake limuendee.
hiyo ni support, anajaribu kuonesha support, sio jambo limuendee. Kwanza Harmonize ni mtu ambaye hata ukifuatilia nyuma ni mtu ambaye yani kwanza ni mbunifu, ushaona hadi ameambia wanawake, yani nyimbo zake kwanza zina ujumbe, kitu ambacho anakiongea ni vitu vinakuwa ni kweli sana.
Okay.
Yeah, ni mtu na nusu, bonge la goma ile, kwa inamaanisha.
Sawa.
Alafu jana, siku ya jana pia ilikuwa sikukuu ya wanawake duniani.
Nakushukuru sana kwa muda wako mzuri sana. Lakini pia nikushukuru kwa wewe ambao umekuwa na sisi toka tumeanza mpaka hapa tulifikia. Tukutane tena katika next video.